Wenzangu, mimi nataka nianze na mada ya kwanza ambayo inasema Luos will continue with Ruto till 2027. Kwa mambo ya siasa, siasa inabadilika usiku na mchana. Saa hizi mimi siwezi kuambia maybe Luo will continue or they will not. Sisi kama Wakenya, we should not be speaking about Luos, Luhyas, Kambas, Kalenjins. That is not uniting Kenya. If we are here to unite Kenya, we have to talk about Kenyans. This talking about Luos, it is only propaganda of someone who want to go and take Luos so that they can help him in 2027. Na ndio upate sasa anatafuta chance ya kutumia. The person who is talking about Luos is the same person who was talking about Kikuyus back 2022. And now Kikuyus are complaining about that person. So we need to be clever. Saizi inafaa Wakenya tuerevuke. Kama sisi Wakenya tunataka Kenya iende mbele, tusikuwe tunapigana kwa sababu ya kitu fulani, kitu fulani. Sisi hapa kama Luhyas tumekuwa tunapigia Raila kura usiku na mchana because he was a leader na alikuwa anapeleka Kenya mahali. So kwa saa hizi we need to look for another leader from Luo because Luhyas have leaders, Kikuyus have leaders, Kambas have leaders and Kisii have leaders. So we need to vote for leaders, not to vote for people who are here just to make politics, to make noise, and we are not heading somewhere. Like for now, this number one, let me continue with number one. Like for now, mtu anaenda huko anaongea kuhusu mambo ya Matiang'i, sijui tumbo kubwa, mambo ya Gachagua, sijui alifanya nini mwanamke. Will that help Kenyans? Those are TikTokers. It means like our president is now becoming a TikToker. Let's forget about the TikToks we are talking here. Because we need Kenya to move forward. We have been talking about Kenya to head to Singapore. How will Kenya go to Singapore if you are talking about such nonsense? Inafaa Wakenya tubadilishe akili zetu. Saa hizi inafaa tuangalie penye Kenya inaenda mbele. Tusikuwe tu hapa kupigana vita kuongea hivi. Tukiona Sifuna ni kiongozi tumupe kura. Tukiona Babu Owino ni kiongozi tumupe kura. Hata Moshi wanao akiwa kiongozi mupatie kura. Tunataka viongozi wa kupeleka Kenya mbele. Hatutaki watu wenye wanapiga tu propaganda ya kupata kura alafu mwisho tunakuja kuumia Wakenya. People are suffering here. Maybe you unapata uko na kazi lakini kuna mtu hana kazi. Sisi tunataka Kenya yenye inaenda mbele. Mada number 2 about Hustler Fund. Hustler Fund, there's no one requested Ruto to give a Hustler Fund. Hiyo ilikuwa shukurani after kupiga kura. Na hakuna mahali tulisign terms and condition ya hiyo Hustler Fund. Hiyo ikifika siku ya kulipa loan tutalipa. There's no problem about that. Akitaka kutupeleka jela, tutaenda kotini sisi pia tujitetee.
Mwenye alienda kutafuta pesa kwake ndiye aseme.
Number 3. Gachagua killed pregnant girlfriend. Hiyo mambo ya Gachagua hiyo sioni haja ya kuongelea. Iwe saidia Wakenya. Wacha niongee ya Winnie Odinga follows Tuta movement. Winnie Odinga kusema anaenda ODM, kwani nani Babu Owino ako chama gani? Babu Owino ako ODM. Sifuna?
ODM.
So where's the problem? Kitu tunataka sisi ni ODM ibaki venye ilikuwa ODM. Na saa hizi kiongozi mwenye tunataka aongoze ODM is neither Babu Owino or Sifuna na Winnie Odinga. Those are the youths we need. Even if Mount Kenya will support Winnie Odinga or Sifuna, no problem. That is what we need from the ODM leaders. If not, tutakaa chini tujipange, tuone ODM ni kina nani. Juu ODM ni wa Kenya. ODM iko Ukambani, ODM ilikuwa Kisii, ODM ilikuwa Nyanza, ODM ilikuwa Mombasa, ODM ilikuwa Western. Hata Mount Kenya walipiga ODM. That is what we want in Kenya.
ODM.